24 days up to 20th of February, when we expect to have captured most of this data.
Na makataa hayo kutoka kwa serikali ya kuwasilisha vyeti vyote vya kuzaliwa kwa wanafunzi wote shuleni yanatimia hapo kesho. Na kama kawaida, Wakenya katika sehemu tofauti humu nchini wamejipata katika milolongo mirefu wakisubiri iwapo watawahi. Katika kaunti ya Embu, hii ndiyo ilikuwa taswira kamili katika uwanja huu wa ofisi ya usajili wa watu, wengine wakiamua kujikinga miale mikali ya jua.
Nimekuja hapa kwa 2 weeks na leo shule tulikuwa tumeambiwa leo ndio deadline ya kuregistiwa exam. Sasa nimeingia huko ndani kaambiwa ningojee another 2 weeks.
Afisa wa usajili katika kaunti hii akisema misongamano hii ni kufuatia wazazi kutokuwa na fomu zinazohitajika kupata vyeti hivyo.
Mtu anakuja na ile fomu inaitwa B3 ile anajaziwa na assistant chief, alafu ana document ya kuonyesha kama kuna mtoto huyu amezaliwa.
Na katika kaunti ya Kajiado hali ikawa sawia na ile ya Embu, na fomu zao mikononi wasijue iwapo wataweza kupata vyeti hivyo. Wengine wakiomba Wizara ya Elimu iwape muda zaidi ili kupata vyeti hivyo ambavyo vitakuwa muhimu katika kuweka data ya wanafunzi wote pamoja, walimu na wafanyikazi wa Wizara ya Elimu kupitia mtandao wa NEMIS katika hifadhi moja ya data.
Kuambia watu within 3 weeks wakuwa wamepata na watoto ni wengi, ni challenge sana.
Data ambazo zitatarajiwa kutumika na Wizara ya Elimu inapotoa mgao wa fedha za elimu bila malipo, vitabu, huku wanafunzi wakiweza kufuatiliwa jinsi wanaendelea kimasomo na hata katika usajili wa mtihani wa kitaifa kuanzia mwaka huu. Kazogunga, Citizen Nipashe.